Kwa mwaka huu tumekuja kivingine tena, tumekuja na vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia hospitali, vituo vya afya na zahanati. Na tunaweka mwaka huu tunaweza tukawa washindi wa kwanza, kwa sababu tumekuja na teknolojia bora na za kisasa kwa ajili ya kusaidia vituo vya afya. Teknolojia hizo ni kama vitanda vya kukagulia wagonjwa, examination bed, vitanda vya kulazia wagonjwa, normal bed, na hizi normal bed ziko za aina mbili, kuna zenye matairi na ambazo zina matairi ambazo nasema, na vile vile kuna ambayo inakuwa ina double incline, ya kwamba inaweza kwenye upande wa kuegemea unaweza ukaipandisha na kuishusha, na kwenye upande wa miguu inaweza ikapanda na kushusha. TEMDO ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Viwanda na Uwekezaji, ikiwa na majukumu makuu matatu ya kudesign mashine na teknolojia za aina mbalimbali kwa ajili ya kusaidia viwanda vikubwa, vidogo na vya kati, lakini vile vile na kutoa huduma za kihandisi viwandani na kutoa mafunzo kwa mainjinia, mateknisha na maartisan. Kwa mwaka jana tulikuwa washindi wa pili, kwani tulikuja na mitambo mikubwa ya kuchakata mafuta ya alizeti kuanzia mbegu zinazotoka shambani, inachekecha mbegu mpaka unapata mafuta ambayo ni double refined fortified oil. Unapata mafuta yaliyooshwa mara mbili na vile vile unaweza kuweka virutubisho. Kwa mwaka huu tumekuja kivingine tena, tumekuja na vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia hospitali, vituo vya afya na zahanati. Na tunaweka mwaka huu tunaweza tukawa washindi wa kwanza, kwa sababu tumekuja na teknolojia bora na za kisasa kwa ajili ya kusaidia vituo vya afya. Teknolojia hizo ni kama vitanda vya kukagulia wagonjwa, examination bed, vitanda vya kulazia wagonjwa, normal bed, na hizi normal bed ziko za aina mbili, kuna zenye matairi na ambazo zina matairi ambazo nasema, na vile vile kuna ambayo inakuwa ina double incline, ya kwamba inaweza kwenye upande wa kuegemea unaweza ukaipandisha na kuishusha, na kwenye upande wa miguu inaweza ikapanda na kushusha na kushuka. Lakini vile vile tuna cardiac rack kwa ajili ya table rack kwa ajili ya kumlisha mgonjwa hapo kitandani. Kuna meza ambayo inaweza katembea mgonjwa akaweza kutumia. Tuna side locker kwa ajili ya kuhifadhia vitu vya mgonjwa. Tuna delivery bed kwa ajili ya kujifungulia mama wajawazito. Na vile vile katika hospitali tuliona ukiacha vifaa tiba ambavyo vinatumika kwa ajili ya wagonjwa, lakini vile vile hospitali zinazalisha taka nyingi sana, na taka nyingi za hospitali ni taka hatarishi. Kwa hiyo tumekuja na mtambo wa kisasa kwa ajili ya kuchoma takataka za hospitali ambao inaitwa Biomedical Hospital Waste Incinerator. Incinerator hii ina uwezo wa kuchoma takataka mpaka kwenye nyuzi joto 1200. Kwa hiyo taka za hospitali ukizichoma katika eneo la wazi zinakuwa hatarishi, sababu utakuwa umezichoma katika temperature ndogo, kwa hiyo zinazidi kuwa more hazardous. Lakini kiteketezi hiki kinaweza kuchoma takataka za hospitali hata katika sehemu zilizozunguka na watu bila kuleta madhara, kwani ule moshi uliotoka kule juu ulishapimwa na wenzetu ambao wa TIRDO ambao ni Industrial Research, wakasema kwamba moshi unaotoka hauna madhara kwa binadamu. Kwa hiyo kiteketezi hiki ni kiteketezi salama kwa ajili ya kuchoma takataka za hospitali. Lakini vile vile pale hospitali tumekuja na jokofu la kuhifadhia maiti. Tuna jokofu la kuhifadhia maiti ambalo lina uwezo wa kuhifadhi miili ya watu watatu, tuna jokofu la kuhifadhi miili ya watu sita, tuna jokofu la kuhifadhi mpaka miili ya watu 12. Kwa hiyo inategemea mteja akitaka jokofu atambie anataka la watu wangapi. Kama la watu wawili au mpaka watu 12, TEMDO tunaweza kudesign, sababu TEMDO moja ya jukumu letu ni kudesign teknolojia iendane na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo kwenye na sio hospitali za afya, wizara, zahanati na wadau wote wa afya waje TEMDO ili waweze kupata vifaa tiba vinavyoendana na uhalisia mazingira ya Tanzania. Ninaposema uhalisia mazingira ya Tanzania ni kwamba vifaa tiba hivi ni virahisi kuweza kuvifanyia maintenance pale inapoharibika, na vifaa hivi vinadumu muda mrefu, sababu tumeangalia mazingira yetu, lazima tutengeneze kitu kinachodumu muda mrefu, tofauti na teknolojia ambazo zinakuwa imported, unakuta vitanda kutumia baada ya muda mfupi vimeshaharibika. Hivyo tu ni durable, ni imara, tumetengeneza kwa ajili ya mazingira ya Tanzania. Lakini vile vile tukinunua vitu vya ndani, ina maana tunaweza kujengea kutokutumia fedha za kigeni kuagiza nje za nchi. Kwa hiyo tukinunua soko la ndani tunalinda taifa kutokutumia fedha za kigeni Kwa ajili ya kununua vifaa nje ya nchi ambavyo vinaweza vikanunuliwa Tanzania. Imagine kwa mfano sasa hivi dola ilivyo juu, uagize vitanda nje ya nchi, na dola itaanza kushuka lini? Na baadaye inaweza kaja dola ikaenda juu zaidi. Kwa hiyo fedha za kigeni zilikuwa zinavyozidi kupanda bei, fedha za kigeni kuagiza vitu inakuwa ni shida zaidi. Kwa hiyo tulinde soko la ndani, tujenge tamaduni la kununua vitu vya ndani, tuweze kutengeneza soko la ndani. Kwa hiyo tunakaribisha TEMDO waje kupata vifaa tiba vya kisasa na imara zaidi. Kwa wateja ambao wanataka kuwasiliana nasi, wanaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0713292803, au wanaweza ambao watumia mtandao wanaweza wakatumia barua pepe, wanaweza kuingia kwenye website yetu ambayo ni